Yes, kama kawaida. Leo niko maeneo hapa ofisini kama kawaida TANESCO hapa. Hii ni gari aina ya Terios imetoka kwa mteja alinipigia simu jana, kutoka Kibaha, amekuja kurekebisha hapa. Anasema mwanzo tatizo lake ilikuwa kwamba silencer inakaa haiko vizuri, ghafla inaanza kuwasha, ikazimika, ikafanyaje, kwa hiyo kwa taabu. Kwa hiyo nilichofanya kwanza, nimemsikiza nipata gather information kutoka kwa yule mteja. Nikamsikiliza, baada hapo nikachukua mashine kama hii, nikaingiza pale kwa sehemu ya OBD2, nikasoma mashine, ikasoma kodi tatu. Kodi ya kwanza ukiangalia hapa inasema ni P03 4 main ignition system. Lakini upande sehemu ya ulipukaji kuna shida. Kodi ya pili inasema ni P1346 VVTi variable valve timing control system, ambayo hii inakuwa ni VVTi iko maeneo haya. Nitakuonyesha jinsi VVTi iko hapa ambayo tumeifungua hapa maeneo hapa VVTi. Alafu kingine ni PI 15 status signal system. Maana yake hapa upande wa ignition huku upande wa ignition kuna shida hapa, labda kuna signal ambayo haifiki. Kwa nilichofanya cha kwanza nilipofikia hilo hilo nikaweka mashine, nikabidi nifungue sasa, nikachukua VVTi nikafungua injection yote nzima, nikafungua pamoja na zote valve. Ukiangalia hapa kwenye maabara kama unavyoona maeneo hapa. Maeneo hapa nilichofanya hivi, hii injection yote tumeifungua kama unavyoona hapa, yangu ikafungua hapa injection yote. Kwa hiyo tumesafisha na kutumia dawa inaitwa carb cleaner. Kwa hiyo fungua hapa kuna hii ni idling valve switch ambayo iko juu ya silencer hii hapa, ilikuwa imejam. Kwa hiyo tumesafisha, ilikuwa safi, mwanzo ilikuwa na carbon nyingi. Kwa hiyo tumesafisha, tumeweka carb cleaner, imekuwa vizuri kabisa hapa. Hata vile vile ukichukua ukitestia kwenye nani, kwenye hapo nani inafungua valve. Maana yake jinsi ya kutestia baba mafundi, maana yake pale ile cable yake una switch unaingiza hapa mbili. Kwa hiyo unaweka switch on. Ukiweka switch on, maana yake valve hii itakuwa inafungua na open, inafungua na open. Ndio hii hapa. Alafu nyingine ni hii hapa ambayo ni nani, hii hapa ni VVTi. Kwa hiyo VVTi na yenyewe ilikuwa ina carbon nyingi, tumetoa uchafu nyingi, tumejaribu hapa. Kwa hiyo nataka tutestie, tuiangalie jinsi inavyokuwa inafanya kazi. Je, itafungua inafanyaje? Kwa hiyo hii ni njia ya roko ambayo nafanya. Kwa mfano anachomeka hapa, hii ni roko, ni roko. Baada tafuta sehemu ya betri, maeneo ya betri, angalia sehemu ya betri kama hapa, hii betri inakuja hapa. Ambapo tunaenda kutestia hapa, tuangalie kama itafungua. Tunaweka hapa positive na negative hizi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa, kusogea kamera hapa, kuweka on ile, unaona inafungua. Yes, inafungua inaachia. Umeona, angalia inafungua hii valve. Valve fungua inaachia, valve inafungua inaachia. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa hivi iko safi, tumeshasafisha. Kwa hiyo sasa hivi ni kurudishia vizuri kabisa.
Mimi naona nimeleta huku bwana.
Baada ya hapo usharudishia vizuri kabisa. Baada ya hapo urudishia vizuri kabisa hapa. Tunafanyaje? Tunarudishia gari hapo. Baada tunawasha gari. Baada ya hapo tunaingiza mashine tena kwa skana hiyo, tunatoa zile fault kabisa. Kwa hiyo inaonekana hapo una tatizo ya magari inakusumbua uko mbali. Mimi huduma yangu mimi ni mobile. Ukinipigia simu mimi nakufuata hapo ulipo na kufanya diagnosis, tuangalia. Ile kama nchi ni kubwa kama ya Kibaha, niwaambie ameleta gari hapa asubuhi, tumeifanya vizuri na gari itakuwa vizuri kabisa. Aje kupunguza gharama vitu mbalimbali. Kwa hiyo usiogope. Kagoma Vehicle Diagnosis Training Group ni solution ya magari ya OBD1, OBD2. Ulipo tupo. Tuko maeneo ya Buza TANESCO. Namba ya simu utakayopata andika 0654 025434. Email ukiandika kvdtgroup@gmail.com utatupata. Ukiandika Instagram ukiandika kagoma_vehicle_diagnosis utatupata. Ukiandika Facebook pamoja na YouTube Kagoma Vehicle Diagnosis utatupata. Asante sana. Epuka mafundi makanjanja. Karibu sana.